Madingi wote wachafu wanaleta mikono mingi, wafanye kazi wache kuongea maneno mengi.
Ingiji. Yes, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, tuko na Rami Awesome, tuko pia na Maite P humo ndani, au sio?
Yeah.
Balaa linakuwa ni zito kwa sababu gani? Hawa wote ni talented, alafu tayari kuna vitu vyao walishavifanya hapa kati.
I say.
Sasa hapo ni verse zao mbili umesikiliza kwenye hii hapa ngoma ambayo ilikuwa ni diss track kwa ndugu zao wale wa maili mbili Oysterbay, au sio?
Fanya.
Nadhani ndio diss track bora kuwahi kutokea Dodoma, na ilikuwa ina fumbo fulani sio rahisi kuelewa mpaka wale waliopigwa budongo wakaamua kuwa shabiki wa ngoma, alafu hawakuweza kureply tena.
Tokea Dodoma kulielewa. Kidade wakaona hii ngoma tuifagilie na sisi.
Ah, noma sana. Hebu tukae na humu tena tukumbuke.
Na hapa tunakumbuka tu kile ambacho kilifanyika, au sio?
Yeah.
Yeah, twenzetu.
Asa hii hapa ni Rami yuko na V50, si ndio manake? Hey. Hii sound ilikuwa noma sana.
Sikia kitu fulani.
Wana tunachofanya wanasikia, shida wanachukia, shida wanafikia, hawatushikilia.
Twende tena.
Machizi ya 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 kiuno ya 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 mchizi.
Twende tena. Hey.
Hey.
Twende. Walaikum salam.
Cheza cheza kama chizi kata na kiuno.
Hey.
Pale unapohisi rahisi kwa mikwara unavyoishi kumbuka karma, unavyoishi wana vichanga nikizipata sikizitafute imefika chapta na mapiga watakukata life kama jiga with a sweet kata.
Hey.
Leo sherehe weka chimbo pika jiko pesa iko kila kona kwenye spika mpinue pata shika shida sahau hata kama umeachika.
Hey.
Kama wewe ni wa kwetu mara uende mara urudi eti unatuchanganya. Shika huyu shika yule, hana pesa mpatie, kama kwenye shida umefundisha. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Umeachika. Kama wewe
Walaikum salam. Hey, hey.
Shika huyu.
Ladies and gentlemen, anaitwa Rami na hii hapa inaitwa Salam, au sio? Ambaye producer anaitwa V50 na walishirikiana pia katika hii hapa ngoma. Sound fun ilikuwa kipekee, lakini ndio hapa alikuwa anasema bye bye Dodoma na mtatukumbuka we hunyie, au sio?
Oya. Yaani hii kazi inaonyesha hawa namna gani hawa jamaa walivyokuwa, Rami alivyokuwa mbele ya wakati. Yaani kuna kazi sasa hivi imetoka, kuna kazi moja inaitwa Bangala Piano. Ni sound ambayo imekuja sasa hivi, lakini ukisikiliza hii hapa kazi unagundua kwamba da mziki wanaenda na wakati. Oya, asante.
Huyu si mwizi mwizi. Huyu mwizi. Rami ni rapa, ila baada ya hapo sasa akaja akajipata na hivi vimelo. Unaona hiyo ngoma ya kwanza ambayo nikuchezea? Ndio hapo tukasema kushtuka, huyu ni nani?
Ilikuwa ni rap.
Yaani ndio unasikiza audio afu unakuja kutafuta yule mtu ambaye ameimba kwenye ile verse.
Ni nani?
Ila pia V50 alijiupdate mapema sana katika upande wa sound na vikatoka hapo.
Maite P pia yuko hapa. Jishushie kwanza hiyo mic tu tunakuona hapa.
Hapa mnanisikia? Yeah.
Ishushe chini hapo. Usijali. Bwana, tupo live Dodoma TV Star Times channel namba 113.
Yep.
Mbendishie chini kidogo hivi. Hivi hapo sasa, hapo tutakuwa tunaenda sawa.
Hapo mnanipata sasa.
Hapo tutakuwa tunakupata vizuri.
Hapo tunaenda sawa.
Salama.
Safi.
Heri.
Safi sana.
Hivi makazi yako sasa hivi ni wapi?
Sasa hivi niko nyumbani kwetu Dodoma hapa hapa.
Dodoma. Ni upo Dodoma muda mrefu?
Na miezi kama miwili hivi.
Miezi kama miwili. Ukitokea wapi?
Nikitoka Morogoro kumaliza degree yangu.
Ambako ulikuwa umemaliza, umechukua degree yako.
Yep.
Umemaliza chuo. Mbona sijaona joho? Au unaenda
Je, utaliona tu.
Jamani, wale graduate wamemaliza kuanzia Oktoba mpaka Disemba.
Yeah, je, utaliona.
Sasa kwa nini hatujaona picha ya joho?
Na hisi itakuwa hujakutana nayo mtandaoni, lakini utaliona.
Kwa hapana baba, mimi nimekufollow, naona picha zako zote ambazo naziona ni zile ambazo unaonyesha kwamba Mungu alikuzingatia kwenye kukuumba.
Lakini utaliona.
Ila hongera sana Isaya, umechukua degree yako.
Asante sana. Ya, tayari.
Na umechukua katika upande gani?
Nimechukua agriculture extension ya afisa ugani.
Okay.
Lengo lilikuwa ni nini Isaya mpaka ukasomea hivyo?
Lengo ni kusaidia wakulima, wafugaji, na ni fani ambayo napenda sana nature.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku nilienda mule mule.
Okay.
Yeah.
So ni maisha yako halisi, yani nje ya kusoma, lakini kwamba ndio vitu ambavyo unavipendelea.
Yeah. Yeah, napenda sana nature, napenda.
Hongera sana. So kwa hilo nadhani anakuwa moja kati ya watu ambao kwa Dodoma, yani ambao wanamiliki degree zao, kina Morris Trozoni nini, wengi
Anaingia kabisa.
Yeah.
wengi raia walikacha masomo.
Watu wanakimbia shule na wanaona muziki
Wengi.
Kuna stress nyingi sana. Si unajua?
Breezy aliishia zake pale, sina uhakika diploma yake alimaliza, sijai kuona naye graduate.
eti hivi. Okay.
Cheti ndo alisema nitarudi kukifuata cheti. Sasa hivi tupo naye hapa mtaani, sidhani hata kama alikifuata. So na wewe ni nini?
Au sio?
Umesoma nini? Kwenye je, ni familia ya wasomi ama
Wasomi, yani ni wasomi.
Wasomi na wasanii.
wasomi na wasanii? Wewe na umesomea nini?
Mimi nilipiga IT ndugu yangu.
Wewe ni IT. Bwana ongea, nasikia nawe pia ni mwalimu sasa hivi.
Ya, sasa hivi nimekuwa teacher.
Moyo.
Teacher Rami,
Kweli? Mimi wakati naambiwa kwamba sasa hizi wewe ni teacher, mwanangu nilikataa. Primary, kindergarten au chuo.
Mimi mwenyewe nilikataa.
Yeye mwenyewe alikataa.
Mimi mwenyewe nilikataa.
Ulikataa kwenda kufundisha?
Mimi mwenyewe nilikataa kasema, nakuwa kweli mwalimu. Sema sasa ndio hivyo mwisho wa siku.
Yeah.
Kila kitu
So ngazi gani ya elimu ambayo unafundisha wanafunzi wa ngazi gani?
mimi wale watoto.
Wa?
Nafundisha watoto ni kituo.
Primary.
Yes.
Hongera sana. So kwa muda mrefu mlikuwa hampo karibu nyie.
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa Morogoro na wewe alikuwa kazini. Mimi nilikuwa namalizia malizia vitu but nilirudi Dodoma na miezi kama miwili hivi.
Sawa, mi na swali moja kwa wote wawili, sawa. Tunafahamu tumepiga skuli lakini pia tunafanya mziki. Shule ina vitu vingi sana ikiwemo mambo ya coursework. Tunafahamu kwa watu ambao wamepita chuo hata mpaka kufika advance, kufika na kuchukua degree sio jambo rahisi.
Yes.
Pia brother hapo ni teacher ambaye unafundisha. Nataka nifahamu uliwezaje kuweza kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja?
I think ni kuwa committed. Yaani unajua ukijua safari yako, ya unajua kabisa hapa natakiwa nimalize hii, nikimaliza hii nafanya hii, ratiba tu.
Nafanya hichi, yes.
Lakini sio kwamba ni rahisi, ni ngumu, lakini you can manage kama una nia.
Okay.
Yeah.
Mmewezaje kulinda penzi lenu ambao mimi na historia nalo kwamba ni la muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi bado mpo pamoja. Watu wameshaachana, hata kuna watu wengine wamefunga ndoa mzee na wameachana, au sio? Ila nyie bado mpo hapo mzee. Mmewezaje kufanya hayo yote?
Pendana tu.
Mbona
Ila kwenye kulilinda tuna ngumi zipo.
Ya okay.
Tunalinda hivyo yani, minuno mingi,
Kununiana.
Kesi nyingi.
Yeah.
kesi nyingi.
Nafikiri muziki ndio unasababisha nyie msiachane. Ili ngoja alijibu mwanamke.
Kweli inawezekana.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna connection ya mahusiano, lakini sisi tumejikuta tuna connection ya mziki na mahusiano.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku inakuwa
Yeah. Mnakuwa washikaji yani, sio tena mapenzi yako.
yani inakuwa washikaji hadi kwenye mziki, yani unasema yani huyu anajua idea zangu, mimi najua idea zake, tunajua tuna share idea.
No.
Kwa mwisho wa siku inakuwa kama partner fulani hivi ambao uko katika mpo dunia moja.
Yeah. Yeah. Ai.
That's how it feels.
Back to the music, acha tuzungumzie muziki, na nikikaa kwenye beat naona kama sitakuwa vizuri. Acha nikae humu.
Unasikiliza Micharazo Time.
Micharazo time. Haya.
Tuko na Maite P, tuko na Rami humu ndani. Nataka kujua kwanza ile Rami Awesome bado ipo?
Yeah.
Bado ipo.
RAWMY.
Alafu tulie kwenye mic. Hebu tulia kwenye mic. Ehe.
Mm.
Bado ipo eh?
Bado ipo.
Unaitumia.
Naitumia, yes.
Maite P, tukianza na wewe.
Yep.
Mara ya mwisho tuliona big step kwako sana kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Na moja kati ya watu ambao waliweza kukuona ilikuwa ni Slim Sal.
Yeah.
Lakini tukategemea kwamba matokeo yatakayotokea pale ni makubwa zaidi ya ambapo pale ambapo ulikuwa unajipigania mwenyewe.
Yeah.
Nyuma ya pazia naambiwa kwamba hamkumalizana na Slim Sal vizuri. Iko hiyo kweli?
Hilo pazia. Hilo pazia. Hilo pazia mwenyewe sijalichungulia, lakini anyway, sio kwamba hatujamalizana vizuri. I think tulipishana, sio kwamba tumepishana, yani ni kama kuna wakati mtu alikuwa committed na kazi, kwa sababu mimi namtafuta Brother Slim, namtumia project, tunaongea, tuna discuss. Hata mimi nikipata project mpya lazima nimcheki. Kwa hiyo mwisho wa siku I think ni kuwa busy for a while. Alafu hata hivyo nilivyoenda Dar mimi nikawa na interview nyingi, hata kupata ile chance ya kukutana naye, kukaa na kufanya kazi ilikuwa nayo ngumu, kwa sababu naye alikuwa ana muda. Kwa mwisho wa siku na mimi nikamaliza interview kule na mimi shule. Kwa hiyo I think ni ratiba tu. But hizo stories za kwamba hatuko
Okay.
Yeah, na sasa hivi kamaliza kwa mambo mengi.
sawa,
Kwa mambo mengi yataenda sawa, sio?
Yeah, mambo mengi yataenda
hatujawahi hata
Mm.
sawa.
kugombana yani.
Mlikuwa mna makubaliano gani kwamba mfanye kolabo ama ni kwamba asimamie na kusambaza kazi zako?
Hatukufikia makubaliano hayo huko kote. Lakini tulikuwa tunafanya kazi kama ni mimi ni msanii mnayeanza, lakini nimekutana na professional ambaye naye anafanya kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa kama anani guide, kama mentor yani.
Kama mentor. Yeah.
Yeah, alikuwa kama mentor wangu. So it was like that. Kwa hatukufikia hata kwenye makubaliano. Ndio maana nasema hata kazi hatujakaa vizuri kufanya kwa sababu ya mishe mishe nyingi, I think.
Na katika hayo yote, unafikiri hatima ya mziki wako inaweza ikaishia pazuri endapo ukafanya kazi na Slim Sal?
I hope so na I wish, kwa sababu ndo hicho tulichokuwa tunataka kukifanya kutangia muda mrefu.
Mm.
Yeah, lakini ndo hivyo ninavyokuambia kwamba ratiba zilikuwa hazijakaa sawa.
Okay.
Lakini project zipo, nakumbuka na project zake nyingi sana kama 3 hivi. Yeah, bado sijazifinish kwa sababu ndio hivyo hatujapata muda. Na sisi tukitaka kufanya session na Slim lazima tukae, kwa sababu yule kuna vitu anavyo mimi sina. Kwa hiyo yeah, lazima anifue kidogo.
Iko wazi. Iko. Kavindi anakuangalia kama ana jambo la kusema. Mimi nitaanzia mbali hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka tutafika hapa saa 3.
Utawachukua. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu Might P pamoja na Rami. Ujio wenu pengine leo hii umesababishwa na nini?
Jamaa weza mimi amekuja kutembea tu. Hebu mjibu.
For sure. Tumekuja kutembea lakini pia this is home, you know.
Mm.
Hii nyumbani na lazima tukirudi, kwa mfano kama hivi tumerudi, tumepata muda, tunakuja kuwasalimia na nini, tunakuja kujulia hali ndugu zetu.
Yeah, tukija na projects.
Yani japokuwa tumekuja na jambo pia, kwa sababu kama tuna studio yetu Ngelangela Free From Music.
Mm.
Free From Music kwa pia tuna jambo pia kama Free From Music, so na tukasema ngoja tuwashirikishe na wenzetu hapa kidogo. Yeah.
Okay.
Okay, hai. Narudi tena kwa Maite. Kavindi atakuwa anachapa viboko vya wote wawili.
Mm.
Mimi nitaenda kwa mmoja mmoja.
Sawa.
Maite.
Yeah.
Hivi ilifikia time dakika za mwisho mkapatana, naona na yule dada ambao mlikuwa mna mara ya mwisho mlirushiana, ambayo ni Baby Jeshi, mlirushiana maneno ikafikia kwenye kuandikiana ngoma, huyu akapiga huyu akapiga.
Yeah.
Wewe unaandikiwa huyu nini nini nini. Lakini nikaambiwa za chini chini ambazo nilikuwa nazipata kwamba hao wamepatana kwenye uso ambao tunaona kama wako studio wanataka kufanya kazi, sijui kama ilimalizika ile kazi, lakini chini chini naambiwa kwamba wamepatana kinafiki. Mtu wa taarifa kaniambia, mlevi mmoja akasema kwamba wamepatana kinafiki, hawapendani wala nini, hakuna mtu anayependa mwenzake hapo
Tena Dodoma na
Mm.
katika, ndio maana kazi haijatoka. Kwa nini mlionekana studio afu kazi hamjafanya? Unaruhusiwa kusaidia.
Baby Jeshi.
Mimi mwenyewe sielewi, ndio maana mimi nilikuwepo tu
Wewe ulikuwepo studio, ulikuwepo.
Nikisema mfano kweli kama pia ratiba mtanielewa. Lakini sijui kama mtanielewa, lakini ni ratiba pia.
Mimi naomba utoe cha ukweli.
Lakini kwa Sema kweli tulikutana, tulikuwa tushapatana. Na kwanza beef sio beef, you know, we just entertaining.
Yeah. Yeah, I know it. Yes.
Yeah, tukakutana studio, ilikuwa ni Jango anapofanya Rami. Kwa tukakubaliana tufanye project na nakumbuka tukishaanza kama kufanya project fulani hivi, sema tukuimaliza. Na ndio hivyo na mimi mikakati yangu ya kwenda chuo kurudi. Yeah, so ilikuwa very hard at that time, lakini kazi zipo on the way.
Mnawasiliana.
Yeah, tunawasiliana vizuri.
Mlirekodi kabisa?
No.
Hamjarekodi kabisa.
Tulipewa biti, tulikuwa tunalisikiliza bado.
Yeah.
Sema hao ili tujue kabisa wamepatana mpaka ngoma tuone.
Mpaka ngoma.
Mpaka ngoma.
Mimi nikiona ngoma ndo nitafungua
Utaona kuna
Yeah, mimi
moyo kwanza.
peace hapa.
mwenyewe I gotta do it.
Unajua kwa nini natamani nyie muweze kuwepo pamoja? Kwa sababu wewe ni msanii ambaye ni talented. Alafu kuna wale wasanii ambao wapo ambao unaziona jitihada zao kwamba wanaweza kafika mbali, ambao ndio aina kina Baby Jeshi.
Yeah.
Lakini pia kwenye mziki wa hip hop kwa kipindi kile mlikuwa mnaonekana nyie wawili. Sasa hivi kaongezeka Slayer pia, ni kwamba naye anachapa katika upande wake.
Yes.
Kwa hiyo tukiwaona nyie mpo kimya hivi tunaona da, yani kuna kitu fulani kinakosa, tunakosa ladha ya music.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mkigombana gombaneni kweli, lakini tupatie mziki, au sio? Mimi sipendi amani.
Yaani mnataka tukigombana tulete mziki, tukipatana tulete mziki.
Mziki ndio kinachotakiwa.
Haina shida, kazi zinakuja.
Swali lingine mzee mwenzangu, naambia wewe mkali.
Mkali kwenye nini?
Yaani una hasira na hasira zako siku nyingine unakuaga unanyanyuka sasa, unashika simu yako unaingia kwenye mitandao ya kijamii unachamba chamba raia. Sisi juzi kati hapa nikapigiwa simu Nelly B. Kaka, unaisemwa ni wewe ama ni mimi ama ni nani? Nikamuuliza kwa nani? Kwa Maite, ingia tazama status. Sasa nilikuwa kwenye kipindi.
Insta hapo.
Mzee huyo kijana wa watu, nikaingia nikakutana naye, afu nika comment. Ile ku comment afu naye akanipotezea. Nikasema jambo lile la kuwachamba sisi waweki wote, ila nadhani kuna mtu wa media ambao ulikuwa unamchamba. I don't know, inawezekana hata ni mimi ama ni yoyote yule pale.
Yeah. Amna hapa nyumbani tunajua.
Ilitokeaje ile? Ile wapi ile?
Unajua ni sisi tunafanya mziki lakini tupo katika jumuiya tofauti. Yaani sisi wenyewe tunakutana sehemu za starehe, tunakutana tunapiga story. Yaani connection ya Rami unaweza kukutana na connection ya mtu mwingine, kakaa na mtu mwingine ambaye anamjua Maite P. So kuna maneno maneno za chini chini nilizisikia kuhusu presenter fulani, radio fulani Dodoma, but sio Dodoma FM.
Hapa hapa nyumbani. Yeah, ila ni hapa hapa Dodoma.
Yeah, lakini ya hapa pa Dodoma. Lakini sasa yeye yule, sisi wasanii wote tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tuinuliwe na hizi radio.
Media.
Yeah. Lakini sasa unapokuja presenter unaleta, I don't know, kama side feelings au chuki yako binafsi.
Okay, yeah.
Lakini ile chuki uilete basi direct. Lakini ile chuki unaanza kusambaza maneno
Kwa watu
Kwa watu
kwa
wengine.
wengine.
wasanii, umbea kwa wasanii wa
Umbea ya
Ni mtangazaji wa kiume.
yule mtu. Ni wa kiume ndio.
Du, na vipindi kama hivi vya kwetu.
Yeah, sasa
Da.
Dodoma.
nilipewa hiyo story lakini haikunifurahisha sana, nikasema nikae nacho.
For real.
Nikasema hamna, ila mimi ni kioo cha jamii. Let me say it.
Okay.
Sikusema kwa upana, nikasema acha niseme kwanza kwa sababu najua kama deep down anajua yeye alichokifanya, atajua ni nani na ataumia.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ataumia whatever, but mimi nimefikisha ujumbe.
Na haukuwa tayari kumtaja wala nini?
Sikuwa tayari kumtaja, sitaki nisababishe mambo mengi sana.
Na haupo tayari kumtaja wala.
Mighty.
Leo ngoja tumalize kwanza na hili hapa jambo. Leo pia hauko tayari kumtaja ili kinyongo chako kikae huko.
Nitamtaja lakini sio kwa leo.
Who is he? Tupate picha yake tu hata ya kusadikika.
Picha hivi. Nikwambie ni mrefu, mfupi, mweupe.
Mfupi, anapenda penda kizungu, anapenda Kiswahili, Mswahili.
Penda kizungu sana.
Kizungu sana.
Mambo ya vizungu.
Yeah, me, yeah, for real.
Yeah, lakini sikupenda sana, yani sikupenda kwa sababu sisi wenyewe tunafanya kazi katika mazingira magumu. Nyumbani wanatakiwa wakubali, wasione unafanya kitu cha kiuni.
Yeah.
Mtaani inabidi wakukubali, inabidi wakusapoti. Hizi media inabidi tusapotiane. Kama ndio hivyo nakuja kwa ngela ngela mwenzako na hii hapa na project yangu.
Yeah.
Sasa wewe ukianza kusambaza yale maneno kwa watu, yule hajui chochote yule.
Yeah, no.
Sawa, wewe ni nyime hiyo ya time kwenye radio yako sawa, but don't talk about me. Hicho tu ndio kilichokuwa kimenikasirisha.
Yeah, for real. Unafikiri inasababishwa na baadhi ya watangazaji kumiliki wasanii wao?
Yep.
Na hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa.
Na hilo ni tatizo kubwa.
Kwamba unapeleka mbele ile sura ambayo unaishi nayo kila siku na kuacha talenti zingine.
Yaani ili amfanye msanii wake aende mbele au awe mzuri, ni inabidi amchafue Maite P.
Yeah.
Alafu ndo afike, ndo yule msanii apate ile taji sasa, yani aonekane huyu ndo msafi.
For real.
Yule ishasambaziwa story nyingi sana, so
Pole aisee. Mimi kila nilikuwa nikiwaza hivi, naona mbona kama inanichanganya sielewi, lakini nilielewa ule ujumbe ambao ulisema na baadhi ya wasanii wengi sana wanakutana nao.
yeah.
Ila pole, this is life, au sio?
Ndio hivyo, so tunaishi, tunaendelea, tunafanya zetu.
Ila ongea za Dar es Salaam umeichafua mzee, ma interview mengi.
Tunaishi nao.
Nikasema ya
Nashukuru Mungu, hivyo hivyo mambo yanaenda.
haya mzee wa kuwakoroga wote wawili wakoroge.
Mimi nilikuwa nataka nibaki hapo hapo kwenye issue ya posti, au sio? Hapo hapo kwamba baada ya kuona kwamba kuna hayo maneno na ukaamua kuingia kwenye Instagram na ukaandika chapisho, sio?
Yeah.
Unafikiri ulifikiri kwa nini usimfuate mtu direct pengine ukamwambia na ukaona ngoja niipeleke mtandaoni?
Nimeiweka mtandaoni cha kwanza ili mtu mwingine ambaye mwenye hiyo tabia ajifunze kwamba ajue kabisa asicheze na mimi, yani mimi sitaki, yani kama tunafanya kazi tufanye kazi, lakini mambo ya unafiki unafiki sitaki. Kwa hiyo niliweka pale ili pia nipate ile attention ya watu na nikaipata.
Attention umeipata.
Yeah, niliipata nikasema okay, kumbe they care. Unajua pia inabidi mkee, yani kwa sababu sisi tuna emotions pia tunaumia yani. Yeah, kwa hiyo ukiacha tu kazi, sasa ni binadamu, yani unaongea yani maneno magumu, yani ukija kuhadisiwa sasa, ni mimi au tuko wawili?
Korea.
So mwisho wa siku kilinifanya ni post ni hicho.
Okay.
Yeah.
Lakini kumfuata direct naona kama nitamnanili sana, nitamfanya
Ipo siku yake.
Utamchamba sana.
star sana yani.
Atajisikia eh?
Atajisikia sana, sema kumbe nimemuuzi sana huyu.
Yani Maite ni hip hop kabisa, yani kuliko hata Rami. Rami kuna zile story kwamba ulikuwa na management nzuri sana sana sana, mbona nadhani ilikuwa Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Na ile management nasikia ulikimbia kauli zako free flow, au sio?
Na management sijaikimbia cha kwanza.
Yeah.
Management bado ipo, lakini tu kwa sasa hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma ya pazia. Sasa na mimi nilikuwa nimeambiwa kidogo ni take off kidogo. Baadaye naweza tukaendelea pia na kazi. So management ipo na vitu vinakuja kutoka
Okay, baadaye mnaweza mkaendelea kufanya kazi. Wanakuhudumia kwa chochote kile, kwa sababu nasikia walitangaza dau kubwa sana.
ya huduma zipo. Mfano kama nikiwa na shida yoyote nikitaka, ya, kwa sababu ni manager yangu pia ni kama my brother tu.
Okay, inaitwaje hiyo management?
Yeah. Jango Music.
Jango Music.
Yes, yeah.
Na ndio alifanikisha kufanya collab na Country Boy.
Yeah, wao ndio walifanikisha mchongo wa Country Boy, yes.
Alafu ngoma mkaamua kuitupa kama vile ipo jalalani.
Ngoma tukutupa, sema sasa kipindi kile pia Country Boy alikuwa busy, hatukuweza kumpata. Na kipindi pia alichorudi tukasema tumtafute, ikaonekana kama vile anatuyayusha na nini. Kwa sababu mimi mara mwisho bosi akaniambia kwamba anasumbua sumbua, alafu sasa tukaona kwa nini tumposti. So yeah.
Na ile ndio ilikuwa project yako ya mwisho, baada hapo ukapumzika ama ndio ukaja hizi nyingine ambazo tumezicheza cheza?
Yeah, ile sasa ile ilikuwa ile chini ya management hizi zingine ambazo nimezitoa.
Chini ya management.
Yeah, kwa sababu pia mimi ni msanii, kila siku natunga, kila siku na release audio, so naachiaga ile tu ku keep fans wangu wawe wasinanili, wawe available na mimi.
Okay.
Yes.
Jina la Rami kuwa kimya inawezekana imechangiwa pia na umbali kati yako wewe na rafiki yako wa karibu ambao ni producer V50. Ndio au sio? Kwamba hujapata producer mwingine ambaye mnaweza mkapeana chemistry ya uhakika.
Sio.
Kinyonge sana. Hebu toa sauti tukusikie.
Sio, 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 sio. Jibu sio ya.
Sio. Ya, tuthibitishie kwa nini sio.
Kwa sababu kuna kazi ambazo nimefanya pia na producers wengine ambao pia ni nzuri tu, ambazo nazijua zipo na zingine zinatoka na zingine zishatoka pia. So V50 ni mmoja wa producer ambaye tukifanya naye kazi waga tunatoa hit always, unajua. Lakini kwa kusema kwamba yeye tu peke yake, kuna ndugu zangu wengine ambao pia na wao wana mchango mkubwa katika muziki wangu.
Sawa. Rami, chemistry na producer ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi, chemistry kubwa sana.
Yes.
Nataka nifahamu pengine Unaona ngoma nyingi ambazo umesema tayari ziko ndani, mmerecord kibao sana. Unafikiri ni muda gani sasa hivi wewe ambayo unahisi sasa hivi ni muda wa kuanza kuachia project?
Mi naona kwa ukiniuliza kwa mimi msanii, kwa sababu mi naona muda wote tu unaweza nikaachia kazi. Muda wote, kwa sababu kila siku wasanii sisi tuna chemchemi ya tuseme ya muziki. Kila siku tuna produce kitu kipya kila siku.
Na record nini?
Lakini kwa chemistry ya mimi na tuseme hivi 50, nikifanya naye muda wowote ambao utakuwa sahihi, na hakika ngoma itatoka nzuri na tunaweza tukafika mbali pia. Hata ngoma hizi ambazo tumezitoa basi tu ni kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, ila kuna ngoma nimefanya nazo nzuri tu. Hata yangu pia nimefanya naye ngoma V50 ambazo zipo ndani, ambazo zenyewe pia zinasubiria kutoka, ila muda ndo
Haujafika.
muda haujafika, ila zipo na ni kali tu.
Hai. Kwa ambao mnatusikiliza tuko na Rami pamoja pia na Maite P.
Jina la Might P.
Maite P unajua mzungu kabisa eh. Kizungu kingi eh.
Egi, Tanzania kishua.
Ila sasa umkute siku kavuruga huko status. Ndio unajua kumbe Mswahili huyo.
Kumbe na Kiswahili tunakichapa tu.
Anachamba kwa Kiingereza.
Ili tuelewane.
Kumbe Kiswahili kinapanda. Unajua mkimchamba mtu kizungu akinoge eh.
Anaona hii hata sijaelewa.
Bwana yule ni mdogo wake. Maite ana damu ya kutokuzeeka.
Yeah, hapa
Sawa, kumbe
Ukimwangalia PMM.
huyu anaitwa PMM.
PMM.
Naye
Kuna kipindi niliambiwa huyu ameanza kuimba.
yeah, ameshaanza na hapa tunamuintroduce pia hapa Dodoma
Ndio ameshaanza tayari.
Yeah?
ameanza kuimba.
FM kwenye familia.
Na ngoma zake anazo.
Ya ngoma zake pia anazo. Kuna ngoma amefanya na Maite P, kuna ngoma alitoa juzi ilikuwa ni kama freestyle, inaitwa Chiki.
Ile ambayo nimeona mmepiga piga mapicha picha manini na nini.
Yeah.
Kibonge bonge kumbe ndio huyu.
Yeah, yeah.
Yeah.
Hello ndugu msanii. Hebu msogezee mic hapa tumuone.
Msogezee mic.
Tusogezee mic kidogo.
Wewe ndugu na msanii. Msanii lazima uwe na uwe unatisha tisha nywele za marangi rangi. Oh yeah. Angalia dada mtu sasa alivyosuka, sijui zinaitwaje hizo. Hiyo kweli dangerous. Mambo dada.
Poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa PMM.
PMM.
Yep.
PMM.
PMM. Ni ndugu kabisa Maite P.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay.
Mbona PP nyingi?
So yeye ndo ambaye amesababisha ufanye music.
Sababu ni nyingi ila ni moja wapo.
Ni moja. Naomba katika hizo nyingi pate moja tu ya muhimu.
Kwa sababu mziki, yani, it's my talent. It's been there since I was born.
Yeah.
Kwa pia na yeye pia it's a part of it.
Yeah, okay. Na ni moja kati ya watu ambao wanakiusuru kizungu kwenye kuimba kama dada yako, ama ni familia ndio imewakuza katika huo upande?
I think ni familia pia.
Okay.
Yeah, hata nyumbani we always talk like that, so mazoea.
Una rap unaimba?
Naimba.
Mm.
Ana rap.
Na rap.
But I feel like I can do both.
Yeah.
Anaweza akarap, anaweza akaimba na switch.
Yeah.
Yeah. Tunataka zile funguo nini zile zinafungua milango yote yani. Yeah. Kwa hiyo nadhani hapo sasa ndo naanza kuelewa kwa nini hawa penzi lao linakaa muda mrefu.
Ukitekenya huko umetekenya.
Kwa sababu kuna chemistry fulani hivi na wanawaambukiza mpaka ndugu. Huyu ana rap anaimba. Yule pia the same.
Na rap na limba.
Na Mo nani?
PM
PMM.
PMM.
PM anaitwa
PMM.
Yeah.
PMM.
Ah, jela la rap kabisa
PMM.
Hilo lina maana yake.
ila hapa.
Na ina maana yake nini?
Maana yake nini?
Pretty Meek Monster.
Uri no.
What?
Ah,
Mnyama mrembo mpole.
mnyama mrembo mpole.
Mpole.
Yeah.
Yeah.
Kwa tuko na mnyama ambaye ni mrembo alafu pia ni
Alafu mpole.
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 Hawa sio wanyama wakali wale tunaowajua. Wao ni mnyama mrembo afu mpole.
Mnyama mrembo mpole.
Mrembo afu mpole.
Boyfriend wako ndo anakusifiaga wewe mrembo kaamua kupita na hilo jina? Au ni wewe mwenyewe ukijitazama kwenye kioo tu unaona kwamba pote ya pote I'm cute?
Yeah, whatever anybody say.
Yeah. Okay. Ukiposti picha na dadako hivi, nani ambaye anasemaga bwana sikiliza? Yaani kula zinaenda wapi, nani mcute kupitiliza?
Kila mtu ana asilimia.
Yaani asilimia nyingi zinakuwaga wapi? Kwa dada mtu au kwako? Yaani leo ndio mchane, kama ulikuwa umpatiaga hayo matokeo, sasa leo ya mwage hapa. Nani?
Gila.
Sijawahi kufanya hiyo rating.
Ile umeposti tu ile unaangalia umependeza. Na huyu ni dada yangu. Okay. Okay, na ikapendeza gini ndo.
Au kwenye familia ni nani mcute kati yenu nyewe wawili?
Swali gumu.
Mimi naona wanafanana.
Wewe unawaona kila siku. Unawalazimishia kufananisha. Au tupige kula tu hapa hapa mwanangu Kavindi unadondoka wapi? Yani hapa kushoto ama kulia?
Yaani sasa si unajua tena ni mambo ya fedha.
Unaogopa kusifia kwa sababu Rami yuko hapa. Yeah. Jina lako jinsi kwenye kulitamka, yani Maite P, ni rahisi mtu mwingine yoyote ile pale kuweza kuketch hilo neno na kuishi nalo, au sio? Lako lina ma MM mawili manini na nini, uone kama linaweza likampa mtu tabu hivi, kwa inabidi ujitafutie namna nzuri hivi ya kuweza kulitamka ili liweze kuwa catchable kwa watu.
PMP.
Mi naona mbona PMM ni very nice.
Yeah.
Yeah, like PMM, it's period.
PMM.
Yeah.
Yeah. Mnyama kabisa mzungu, yani unajua
PMM.
Sidhani kama kuna drama
uzungu ule pale.
Hatari baba.
nyingine hapo.
Sawa.
Wewe kia watakajiite nani bana Ngela?
Yani no man. Nakubaliana na baadhi na mambo ambayo nayaona kwako. Yes, una swaga za kisanii, piga tiki hapo, lakini pia una tonation nzuri, confidence pia.
Confidence.
Tutazidi kuiongeza taratibu, utaingia zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, au sio?
Yeah.
Wimbo gani upendi wa dadako?
Yaani ngela.
Ukisikiliza hivi unasema dada alizingua.
Yaani japo yeye akiwa huwa anajirekodi ana vibe na huo wimbo, lakini ukiangalia na dada wewe hamna kitu.
Hamna nyimbo ambayo siipendi.
Nini ukibasi sana, rekebisha, lakini
Lakini labda kuna least favorite.
yeah, upo unaupenda zaidi?
Naupenda. Rula, zipo nyingi. Kuna Rula, kuna Rich and Fame. Yeah, zipo nyingi.
Ningekuuliza swali la shemeji ila najua utaitetea tu. Tabia gani uipendi kwa Maite?
Tabia gani? Let me think about it.
Leo ndio leo.
Tabia gani? She's very talkative, I guess.
Yeah.
Sometimes it's a little too much.
Yeah.
Lakini it's okay.
Hajasema kwamba huyu, sema kwenye hapo simtetei. Huyo ni ananongwa, anaongea sana.
Kwenye swala la kubonga noma.
Ananongwa kwanza, ananongwa kabisa, yani ni noma, yani akianzisha hapo mashetani anapanda noma.
Ndio.
So mmekuja na ngoma yake
Ya ngoma yao ipo.
Ngoma yao.
yao na nani?
Ngoma yeye na Maite P. Yeye na
Mtu na dada yake
Iko
Maite P.
sasa wamekutana pamoja hapo.
YouTube, iko wapi?
Ya ndo tuna release.
Inazinduliwa, inatakiwa ipostiwe leo saa 6.
Imezinduliwa.
Leo saa 6. So mnaweza kutupatia basi tu kwanza kuicheza.
Exclusive eh.
Siko ile ambayo ni clean eh?
Yeah, I think
Hapa ipo.
Najua wazunga.
Hapo siku hizi amekuwa bwana mtoto mzuri siku hizi.
Wewe Maite hawezi kuchana bila F kuwepo pale.
Mambo ya nani tena? F I.
mimi huyu.
Wewe huyo, yani najua atakuwa amekuambukiza hiyo. Si ndio? Zile
Sasa hivi anaziacha sasa hivi.
sio za lazima zile, ila noma. Bado unasoma
Mimi ndio bado nasoma.
chuo?
Niko mipango.
Mipango.
Yeah, niko diploma.
Hivi ilikuwa ni mipango ombolo. Mipango huko diploma
Mpango.
Yeah.
ndio unakaribia kumaliza kwa sababu kitambo au ulirudia kidogo.
Kuna muda nilipumzika then nikaendelea.
Umeona sasa nimekuwa na kumbukumbu nzuri. Yaani na kumbukumbu hatari. Yaani hamna kitu ambacho kinanipita hivi hivi.
Hii
Kalikujaga hapa kalikuwa kadogo dogo
kako mipango
Dogo dogo
fulani.
nini?
hivi.
Kwa katakatifu. Na sasa hizi ndio soga nyingi. Sasa tunakubaliana na yote. Mipango pale kuna Doi alishakuja hapa tuletea wimbo na wasanii wengine ambao wanafanya. Usiache unachokifanya, au sio? Wewe kama
Familia ya wasomi tuko nayo hapa, au sio? Kuna kazi mpya ambayo mmekuja kuirelease leo, single mpya kabisa. Nataka nifahamu nani alikuja na hilo wazo akasema kwamba Maite P pamoja na P wakikaa kwenye hii kazi tutapata kitu OG. Nani alikuja na hilo wazo?
Honestly, tulikutana wote studio, mimi, Maite and our producer.
Okay.
And we producer akatupigia bonge la beat. Yeah, it was amazing. And tukaona this is a good beat.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku tunakuwaga wote studio, tuna vibe na producer anajua vibe langu, vibe la PMM, kwa anajua chemistry ambayo tunayo.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa wote. So kama kuna mtu specific aliyetaka
Iwe itokee hivyo.
So mmerapu
Tumeimba.
member.
Haya sasa.
Mngekuwa mmerap ningewaambia basi turapieni hapa wakati naisubiri ngoma yenyewe, au sio?
Yes.
Maite, nini ambacho ungetamani kiweze kurekebishwa kwa mdogo wako ili awe bora hata kuzidi wewe sometime?
Awe bora katika muziki.
Katika mziki.
Kirekebisho.
Au wafanye nini ili kuwa bora? Inawezekana hata kukuzidi.
Confidence. Awe tu na ajiamini. Asibabaishwe na kitu chochote, yani ajue kabisa chochote atakachokifikiria, atakachoki create ni cha muhimu na ubunifu wake. Hicho ndo nachotamani akiongeze.
Sawa. Mimi hapa nataka nifahamu Mighty P, umepiga degree yako ya agriculture, si ndio? Kilimo zaidi, na kwa mfano juzi kati hapa Joh Makini alikuja na project yake ambayo inahusiana na masuala ya kilimo, akaachia kazi kabisa, na tunaona makampuni mbalimbali ya kilimo yanakuja na endorse kwa ajili ya kufanya nao biashara zaidi. Pengine wewe umewahi kufikiria ama kuna project ambayo umewahi kuiona ambayo unahisi hii nitatoa elimu kuhusiana na kilimo, alafu hii project pia naweza nikawahusisha baadhi ya wadau wakainvest kwenye mziki wako?
Yeah, nishaifikiria. Sema bado tu I think sijaifanyia plan, but nishaifikiria. Kwa sababu mwisho wa siku inabidi nilichokisomea na talent yangu unaweza ukagusa, ukavilinganisha au nini tuseme, ukakitumia talent, ukaitumia talent kufikisha hata kile ulichokisoma.
Ukavihusanisha. Okay.
Kwa hiyo pia hiyo ipo. Tutafanya.
Utafanya.
Yeah.
Joh Makini vipi?
Hai, sawa. Bichara za time nakwenda kusikiliza ngoma jipya, utakuja kumalizana na mambo ya Joh Makini hapa, au sio?
Sawa.
Naona unamkaribishia ukaribu wa Joh Makini pamoja pia na Maite P.
Pia.
So tusubiri tuone nini ambacho kinakuja. Rami, so mipango ikoje katika mwaka huu hapa mzee wangu?
Yeah.
Umepita kutusalimia.
Mwaka huu bwana, kwanza hapa nimekuja na tag hapa. Nimefika na tag hapa, Free From Music in the house. Kama unaona hapa hivi kuna msanii mpya hapa hivi.
Hivi Free Flow sasa hivi producer nani?
Sasa hivi producer ni Chains by Amadou Chains.
Kaka producer, maproducer waongeagi sana.
Yeah.
Iko wazi Huyu jamaa ngoma zake tu ndo zinakujaga.
Ni wazee wa low key.
Amadou Chains pale ndo producer.
Ndio yuko hapo. Hivi Widi yuko wapi?
Udi ipo da.
Yuko da.
Ipo da Yule sema anasoma sasa hivi.
Huyu ni Mdaslam.
Unajua yule amekuwa engineer sasa hivi.
Okay.
So anasoma. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana hamuoni sana Dodoma.
So hii ni mmekuja yani nizungumzie kama vile kuanza upya ni safari ya Free Flow au ni nini kinafanyika?
Tuseme tumekuja ku introduce msanii wa kwanza ni Deluchi.
Ambaye ni nani? Deluchi.
Doluchi.
Yeah, anaitwa Deluchi huyu hapa.
Kwa
Anaimba R&B. Kijana wenu hapo tumemleta mtoto.
Deluchi ni aje? Hebu sogea hapa kati mwanangu mwenyewe.
Kama kawa inakuwaje?
Hasa ndo naona umeanza rasmi.
shwari.
Oh yeah.
Huyu jamaa tushakutana naye mzee na akanisikilizisha mambo yake makali. Baada ya hapo ni akapotea.
Yeah, sana.
Na alisema anakuja kwenye interview mwisho siku hajaja tena.
Mazima.
Yeah.
Yaani ndio ikawa nipote ile apote.
Ila leo yuko hapa.
Leo yuko hapa, ni aje mzee wa kazi?
Kama kawa inakuwa sana.
Shwari. Mambo yanaenda.
Fresh.
Movement zikoje za muziki ambazo zimesababisha mpaka wewe kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu hivi? Kwa sababu miaka miwili nadhani tangu tuonane.
Yeah, unajua
Sogelea mic.
muziki kuna wakati unahitaji strategies, sio tu unaweza ukawa unatoa ngoma. Kwa hiyo kuna muda unahitaji watu na yani watu kuna namna unahitaji kama miguu vile kukusaidia kufika somewhere. Mimi of course hii talent ilikuwepo, lakini sikuwa mtu fulani katika industry ya muziki. Yeah. Kwa hiyo nikatafuta mazingira ya kujisogeza Free Flow. Then wakanipokea ili kusudi tayari Free Flow kwa Dodoma ni kuna tagi fulani wanalo kwa Dodoma. Kuna watu kama kina Maite, kina Rami, kina Chains, unaona wanaifanya kuwa Free Flow, sio tayari wana jina.
Yeah.
Zikipigwa ngoma hapa zenye sign ya Chains hamna ambaye haelewi, sio?
Kabisa.
That's why nikataka kusogea kwenye familia ili kupata hiyo nafasi.
Hongera sana. So ngoma zako ziko tayari?
Ya ngoma ziko tayari, kuna EP tunaandaa na bwana Chains, humo utamsikia mpaka PMM, utamsikia bwana Rami pia. Yeah.
Na hapa pia, na hapa kuna ngoma ambao tumekuja nao ya Deluchi ambao nipo ndani pia.
Jioni.
Zipo. Zipo.
Au teknolojia mimi inanishinda? Hebu rudia tena hapo kuweka hapo kwa sababu huko itanishinda. Maite, unaona ndugu zako hapa wanajing'ata ng'ata hapa, mzee wangu, hatari sana.
Eoi. Yes.
Maite, Dodoma inaongoza au watu wanasema inaongoza kwa kuwa na unafiki kwenye game la music, you see?
Yeah.
Yeah, na hili linasababisha kuwa na wasanii wachache ambao wanasapotiwa kwenye upande wa game yetu ya.
Yeah.
Ili hii hali unafikiri inatokea na nini na tufanyaje ili tuweze kuidhibiti?
Mi naona tu tuwe real, tusapotiane. Kazi mbona ni kali, kama talent zipo. Wewe ni, I mean, kwa sababu hii jamii ya mziki ni kubwa yani. Yaani hatukutani tu kwenye mziki, tunakutana sehemu nyingine. Kwa hiyo yani unafiki tuache, tufanye kazi, tusapotiane kwenye kazi yani. So sasa sijui kama litaisha, lakini kuna muda ni stress, alafu nikasema ah, chana nalo. So inabidi tu tufanye kazi.
Yeah. Kuna kipindi nikaona kama umekata tamaa kabisa na Dodoma, anasema da, yani
Yeah, kwa sababu inanivunja moyo, kwa sababu yani natakiwa nianze hapa. Yani mimi ninapoenda kule, hata nikienda nje, nikienda Dar, nikienda wapi, najua kwamba I got my tag Dodoma yani. Wananiaminia yani nimebeba crown.
Hata
Ukifika huku unapigwa mawe, mawe, mawe.
Ukaona pote lea pwete.
Lakini sijakatia tamaa kwa sababu ni bado ni it's my city na bado naibeba na bado I'm proud.
No. Yeah.
Yeah.
I know. Tuna dakika 4 tu. Hizi dakika 4 ni kwamba za kumaliza show. Hatufanye kitu kimoja. Free flow si bado ipo.
Yeah.
Free flow ipo hapa.
Ili tusile utamu tukaumaliza leo leo kwa haraka haraka. Inabidi tutafute siku yao moja tuje kumalizana hizi ngoma zote mpya za PMM. Tuzungumze naye kama artist, au sio?
Pamoja na kabisa.
Kwa sababu kuna mtu anasikia wivu kwamba dada yake ndo anaulizwa maswali mengi, yeye aulizwi mwamba pale, yani na yeye ndo anatakiwa, kumbe kuna muda, si leo tumekuja kufahamu tu, au sio?
Afu ndo mwenye ngoma.
Ndio utamu wa kupambana, ukipambana kila kitu kinakuwa kama ilivyo, au sio?
Yeah. Kweli.
Yeah, so ila naamini una vitu vizuri ambavyo tuletea. Unajiandikia mistari au unaandikiwa? Unaandika mwenyewe mistari?
Najiandikia mwenyewe.
Dadako mwenyewe anaandikiwa na Rami.
Hizo ni zile za chini ya kapeti alizosema.
Mimi kuna ngoma nikisikilizaga naonaga huyu Rami. Kuna ngoma nikisikiza naona huyu mwandiko wake.
Sasa hivi kweli kwa maandishi anaoandika hivi unasikia kabisa, unaona kabisa nini?
Nasikia. Nasikia.
Anaandika.
Maybe mimi niwe mkweli kwa sababu mwenyewe mtu ambaye naweza nikaongea hili jambo.
Sema ndugu yangu.
Hawa watu wawili mimi mwenyewe wanani surprise sana, wanaandika wenyewe, yani wanaandika wenyewe kwa sababu nashinda nao studio, naona wako talented sana. Kuna moment kabla sijamsogelea sana Maite nilikuwa nasema huyu yuko talented sana, lakini nikawa nasema maybe haandiki, lakini alikuja kunisurprise zaidi kwenye kuandika. Lakini pia nimefanya ngoma na PMM ambapo mimi nimeandika, then alikuja akapita tu, yani
Oya.
Freestyle.
akapita, si kama
Yaani unaweza hata usiandike ikaitwa hiyo.
kapita
Ka freestyle tu beat ukisikia tu mzuka unakuja.
na anaimba hapa, anaimba sana, yani kwenye ngoma ameimba sana hapa, amepita ka freestyle, si kama unaweza kaelewa.
Anaimba sana. Bana, basi sijui mtatupatia lini free flow chance. Sijui ni lini, ila ni kwamba nyie mtakapokuwa tayari sema Rami lini hiyo ambayo tuje hapa kwa ajili ya kuintroduce, kama ni EP hiyo, kama ni nini, kama ni magoma.
Hapo Jumamosi.
Jumamosi michalazo ni kwamba unataka tufanye kazi siku 7 za wiki.
Which at the time
Tusipumzike.
Sina kweli free flow day.
Kwenda. Yeah.
ama tuje ndio rekodi.
Au Ijumaa, au sio? Ijumaa.
Ijumaa
Ijumaa nadhani yakuwaga pia ni nzuri, siku nzuri ya baraka. Kwa hiyo Ijumaa nadhani itakuwa kwa ajili ya jamaa anaitwa Deluchi pamoja pia na PMM, au sio?
Deluchi.
Mipango yote itakuwepo hapa, tutapiga na madufu ndani kwa ajili ya kusikiliza ngoma zote zile pale, au sio?
Kelele nyingi.
Yeah.
Mimi nimefurahi kuwepo na nyie ndugu zangu bwana, kitambo sana.
Ya kitambo. No.
Yeah. Yaani kitambo, Maite punguza hasira.
Nafurahi kurudi nyumbani.
Karibuni. Sasa hizi ndio utakuwepo hapa Dodoma eh?
Sasa hivi nipo.
Upo.
Kazi zinaendelea.
Unapika pikia pikia nini?
Naendelea.
Sasa hivi Ngela na kitambi.
Umeona?
Kumekucha.
Kwanza ameoa, Ngela umeshaoa?
Hapana bwana.
Waambie vijana waoe, vijana wanakimbia kuoa jamani.
Kweli. Hatujui hata tatizo ni nini, ila ni